Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Zari the Boss Lady anaamua kuwasogeza yeye pamoja na watoto wake, familia yake yote kwa Mwenyezi Mungu. Tunafahamu Zari ni Muislamu, kwa hiyo naye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia watoto wake wale wa Ivan wenyewe nadhani kama ni wamefunga basi wamefunga kwa lazima, kwa sababu wao sio Waislamu. Lakini hawa watoto ambao Zari kawapata na Diamond Platnumz manake hawa ni hawaruhusiwi kufunga. Wanasema, nisikia sehemu anasema mtu watoto ambao wanaruhusiwa kufunga ni kuanzia miaka 12 nadhani. Miaka 10, 12 hapo ndo anaruhusiwa kufunga, na miaka 10 anaanza kujifunza kufunga, kwa anakuwa anafunga siku baadhi baadhi, lakini miaka 12 nadhani anaanza kufunga ile rasmi. Sasa Tiffah nadhani hafungi, hawajafika bado umri wa kufunga, wataumu hawa, watapata magonjwa nadhani. Au sio nzuri kiafya, au sio? Kwa hiyo hapa kuna video ambayo Zari Boss Lady kaiposti kupitia Snapchat yake, Tiffah akiwa anapiga dua safi. Alafu hapa naona maoni ya watu kidogo ni mengi. Hapa anasema kwamba inshallah, mashallah, ila anashangaa kamera za nini? Mtu akiwa ana swali jamani, au ndo utaratibu ulivyo? Yakasema pia kwamba dini ya Kiislamu kuna baadhi ya watu wanifanyia maigizo sana, kitu ambacho sio poa. Kwa sababu kwamba wacha kuhusisha dini yetu kwenye ujinga, jiheshimu basi, unaropokwa sana. Yakaja akasema kwamba hakumaanisha hicho ambacho umekimaanisha wewe. Okay. Yakasema kwamba anaswali nini huyo? Wanatuchafua tu Waislamu, mtoto kasuka rasta, ndo utaratibu wa wapi huo? Yakaja sema pia kwamba ambao wanaswali na mawigi tofauti yake ni nini? Beautiful tea. Yakaja akasema pia kwamba wewe ni mtu wa pili kumrekebisha kwamba wewe ni mtu wa pili namrekebisha rasta sio dhambi, as long as maji yanagusa utosi wa kichwa na anatumia mafuta natural, sio madawa ya kuharibu ngozi yake, maji yakashindwa kugusa utosi. Anasema kwamba msiwasikilize mashehe wanafiki wa mitandaoni, kwa sababu kwamba wewe itakuwa ni mshiha wewe. Akasema kwamba nimeangalia picha zako nimeona bora nisishindane na wewe. Sawa. Anasema kwamba mimi ni msiha, kwamba mimi ni mshiha. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ni bora ukakojoe ukalale. Kwa sababu kwamba sawa, usiku mwema, mimi naenda kukojoa nikalale. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mtoto hajafikisha hata miaka 18, hivyo hapati dhambi kwa lolote. Hapo kusuka rasta mwenyewe hajui kama ni dhambi. Yakaja akasema kwamba tatizo sio yeye, dhambi ni mzazi. Akasema kwamba rasta sio dhambi shekhe, as long as maji anagusa utosi, mimi sio rasta man. Anasema kwamba ni mtu nimechukua muda wangu kusoma vigezo vya dini na sio kuropoka tu au kusikiliza mashehe wanafiki wa mitandaoni. Yakaja akasema pia kwamba mapya haya. Haya tueleze kwa shehe wako ambaye sio mnafiki. Anasema kwamba akakufundisha kuunganisha nywele si haramu. Akasema kwamba amelaniwa muunganisha nywele na muunganishwa nywele, kwamba amelaniwa muunganisha nywele na muunganishwa nywele. Sasa jibu utakuwa nalo. Kwa sababu kwamba mnaona mlivyokuwa washamba, kuna neno rasta na kuna extension, kama extension ya nywele hairuhusiwi. Kama nyie mnavovaa mawigi nywele za maiti, nendeni mkasome, angalia maneno anayotumia, kwamba nendeni mkasome na angalia maneno mnaoyatumia. Kwa sababu kwamba mnaona mlivyokuwa washamba, amerudia comment. Kwa sababu kwamba mimi sivai wigi wala siambatanishi chochote katika nywele zangu zaidi ya hijabu. Lakini pia kila mtu na mafunzo yake aliyopewa. Wewe muamini mwalimu wako, nami namwamini shehe wangu. Cause hakuna kitu kibaya alichonifunza Kwangu kuto kuunganisha nywele au kusuka hizo rasta si kitu cha muhimu love. Jambo muhimu kwangu ni kumwamini Allah na kadiri zake basi ambazo huyo shehe unayemwita mnafiki ndiyo aliyenifunza namna gani ya kuishi kwa matakwa yake Allah. Mwisho ni kutakia Ramadhani mubaraka na Ijumaa karim. By the way hapa kitu ambacho nimeona hiki sasa ndo kinachokatazwa, watu wasijihusishe na mitandao ya kijamii, kwa sababu kama hao unakuta ni Waislamu na wamefunga safi, lakini kupitia mitandao ya kijamii mtu anaweza akamjibu vibaya, alafu anamjibu ni Muislamu mwenzake, akamjibu vibaya, akashangaa tayari ameshatoka kwenye ile funga yake, amepata hasira au ametukana, unajua zile. Kwa hiyo inasababisha kidogo funga iharibike. Ndio maana unaambiwa kujihusisha na mitandao inaruhusiwa. Kwa mujibu wa wanazuoni, kujihusisha na mitandao inaruhusiwa, lakini content zile ambazo utajihusisha nazo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndo unatakiwa uwe mwangalifu nazo sana. Unaona bwana. Kwa hiyo utakapoingia kwenye mitandao ya kijamii jihusishe sana na mambo ya mashehe, search mashehe wakubwa, search afya, tips za afya, kaangalie movie kidogo za maadili, kuliko kuja kuanza kubishana bishana huku ambako inaweza kapelekea funga yako ikaharibika. Muona bwana. Yes. Huyu hapa anasema kwamba ni nuie radhi kwamba nisamehe sana kama nimekukosea, lakini mashehe wengi wanaharamisha na kuhalalisha vitu, sio kwamba vitu sio. Alafu wanapoteza watu wengi sana, wale ambao hawataki kujifundisha kwamba wale ambao hawataki kujifundisha wanapotezwa mazima. Dini ni simple sana, lakini mashehe wanatia uzito mwingi. By the way, unaona hapa huyu hapa amejishusha na kusema nisamehe kama nimekukosea, kusema kuna watu ambao wanafundishwa na mashehe wanafiki wa mitandaoni.